Pigie Bwana Yesu makofi makubwa. Amen. Haleluya. Mapepo lazima yatoke tu, mapepo yameshaanza kutoka. Safi kabisa, mpe Bwana makofi tena. Mapepo ni mashetani, mapepo ni kinyume cha Mungu, mapepo ni giza. Tunachotakiwa ni kuwasha nini? Nuru, kuwasha taa. Tukiwasha taa, mapepo yanaondoka yenyewe. Shangwe kwa Bwana Yesu tena. Amen. Kwanza kabisa juu ya Jumapili ijayo. Nani anahamasika na Jumapili ijayo? Jumapili katika huduma hii sio za kawaida, na kwa sababu tumekuwa na mfululizo wa mafundisho na mafundisho tumekuwa tukienda ndani sana, hasa tulipoingia kwenye swala la miungu na wana waliye juu, wafalme na makuhani, na tumeeleza jinsi ambavyo tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Hiyo inatupeleka juu sana. Kwa hiyo Jumapili hii itakuwa ni Jumapili ya furu baraka za Mungu na upako na nguvu za Mungu na wagonjwa kupona na watu kulielewa neno la Mungu. Mpe Bwana utukufu. Lakini jambo la pili ambalo litakuwepo Jumapili hii, tutakuwa na mwinjilisti Daudi Kuseria. Huyu ni mtu wa siku nyingi katika wokovu, ni mtu ambaye anamjua Mungu. Alipokuja mara mwisho alikuwa na miaka 79, nadhani sasa atakuwa na 80 au 81. Aha. Lakini cha ajabu ni kwamba anasoma Biblia bila miwani, kwa sababu yeye anamtegemea Mungu. Aliokoka akiwa na miaka nadhani alisema kama 16 hivi, chini ya 20 ndipo alipookoka. Amehubiri na kina Moses Kulola, amehubiri na watu wengine ambao wamehubiri nao, na hadi sasa anaendelea na Mungu. Kwa hiyo ni hazina kubwa tunapokuwa na watu kama hawa nyumbani mwa Bwana. Mpe Bwana shangwe kubwa ya makofi. Haleluya. Amen. Hapa Jumapili ijayo, na walete wagonjwa, walete wahitaji, walete watu ambao wako wanamhitaji Mungu, watu ambao wanataka ufahamu. Moja ya kitu kikubwa utakipata katika huduma hii ni ufahamu juu ya Mungu. Ufahamu juu ya Mungu tunaufundisha sana.